Kanda ya Iringa imemwachia huru George Madison Sanga na wenzake watatu makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walituhumiwa kuhusika na mauti ya Emmanuel Mlelwa aliyekuwa mwenyekiti wa vyuo na vyuo vikuu Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe yaliyotokea mwaka 2020 mjini Njombe. Emmanuel Mkulu na taarifa zaidi.
Nje ya mahakama akizungumza, wakili wa upande wa utetezi, wakili wa kujitegemea Dickson Matata ametoa rai kwa serikali, vyombo vya dola pamoja na bunge kurekebisha sheria ya jinai ili kuhakikisha makosa yote ya jinai yanakuwa na dhamana ili kutoa haki kwa watuhumiwa.
Nitoe rai na sisi, sio tu makosa baadhi ndiyo yawe na dhamana, bali makosa yote yawe na dhamana, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu inasema kila mtu anatakiwa aonekane hana hatia mpaka pale mahakama itakapothibitisha tofauti. Kuwaweka ndani kwa miaka 4 halafu leo wanaachiwa kwamba wako huru kwa makosa ambayo kama yangekuwa na dhamana wangekuwa nje huku wakati wanaendelea kusikiliza kesi zao, ni sawa na kuwafunga.
Kwa upande wake, George Sanga ambaye leo ameachiwa huru kwa niaba ya wenzake aliotuhumiwa nao, amewashukuru Watanzania kwa maombi yao kwa kipindi chote walichokuwa magerezani na kusema kesi hiyo haikuwa na msingi wowote kwao.
Msingi ukifikiria kwa hesabu za kibinadamu, zaidi ya siku 1500 tulitakiwa kuwa tumeshasahaulika kwenye vichwa vyenu, lakini mmeendelea kutubeba kwa jinsi ya ajabu, mmeendelea kutufanya kila wakati tuone kama tumeingia jela jana, kwa sababu ya salamu ambazo tunazipata, moyo ambao mnatutia kila wakati tunafika gerezani, mnafika mahakamani, tulikuwa tunatiwa nguvu kweli kweli.
Hata hivyo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, ameitaka serikali kuwaachia wafungwa wote wa kisiasa waliohukumiwa pasipo haki kote nchini.
Kesi hii ni kati ya kesi 400 plus za kubambikiwa za kisiasa. Bado kuna kesi moja kule Kibaha. Tunaitaka serikali imalize kesi hiyo kama ilivyomaliza hii na zote ambazo hata zile ambazo sio za wanachama wa Chadema, lakini watu wako gerezani kwa sababu mbalimbali za kisiasa. Tunaitaka serikali imalize kesi hizi kwa sababu nchi yenye wafungwa wa kisiasa kwenye mipaka yake huwa haiheshimiki duniani. Inaonekana nchi ya ovyo, inaonekana nchi ya kiimla, inaonekana nchi ya kidikteta inayotumia mabavu dhidi ya raia wake.
Itakumbukwa kuwa mauaji ya Emmanuel Mlelwa ambaye alikuwa mwenyekiti wa vyuo na vyuo vikuu Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe yalitokea tarehe 19 Septemba 2020 mjini Njombe, ambapo George Sanga aliyekuwa katibu wa Chadema jimbo la Njombe mjini, mwenyekiti wa vijana Chadema mkoa wa Njombe na mgombea udiwani kata Ramadhani wakati huo, pamoja na wenzie watatu walikamatwa wakituhumiwa kwa mauaji ya kijana huyo. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV.
Asante sana Emmanuel.